Mheshimiwa Babu Ongili Owino ni mtu ambaye ameheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sana, kwa sababu yeye anaamini licha ya kwamba yeye alikuwa ni party leader wake, pia alikuwa ni mentor wake, na pia anaamini ni kama mzazi wake, kwa sababu ako pengine umri ya mzazi ambaye alimzaa. Lakini siku ya leo nimemwona Bwana Babu Owino akisema hivi. Alisema ya kwamba kulingana na kile ambacho kilitokea the Bomas of Kenya kabla Raila Amolo Odinga hajaenda Ethiopia kupigiwa kura kama AUC chair, alimuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na chama chake cha ODM kwa umoja wakiendorse Johnson Sakaja. So yeye kulingana na yeye anaamini kabisa ya kwamba hatapewa hiyo ticket ya ODM, na akasema ya kwamba yeye atakuwa sasa na wananchi na Mungu. Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Babu Owino. From now henceforth, sidhani kama sasa itakuwa ati mtu atategemea endorsement ya mtu fulani ndiyo awini kiti. Sijasema ya kwamba ukiwa endorse ni vibaya, lakini itafika mahali wananchi sisi tupate akili tuseme ya kwamba sio lazima ikuwe ni endorsement ndiye inamwezesha mtu aweze kuwania na kupita kiti, lakini itakuwa ni wananchi ambayo wameona a bad scheme. How do you endorse a person who is using his securities to harass the people, the young people who are taking photos in the streets? How do you endorse a person who abandoned you during your time of need and Babu Owino himself supported you? How do you support Sakaja at the expense of so many youth, men and women of Nairobi City who have been supporting you, and they know that I mean, Babu Owino has got a track record in terms of development more than Johnson Sakaja. Alafu wewe useme ya kwamba ati Johnson Sakaja ndiye atakayepewa ticket. My simple piece of advice to Mheshimiwa Babu Owino, wewe relax, vijana wako na wewe, Kenya mzima. One good thing is that 90% of the voters who reside within the city of Nairobi, these are people who come from a cosmopolitan city, and they are from all across the tribes in Kenya who are residing within the city of Nairobi. Hao ndio watu watakao kupigia kura. And remember, there is a good number of Luos who are also learned. Na wataamini ya kwamba sio kutokuwa endorsed na Raila kunafaa kuwafanye wewe wakupigie wewe kura, lakini ni kazi ambayo umeonyesha Embakasi East na philanthropic nature of you. Umesaidia Wakenya wengi sana, wamama, watoto, sio hospitalini. You are the first MP even to take our children to the National Assembly to study na kuwatia moyo so that some of them can even consider becoming legislatures in a near future. Alafu mtu anakuja anatuambia ya kwamba MPs ni wabaya, MPs ni what? Babu Owino amefanya kazi na Johnson Sakaja hajafanya kazi, na ndio maana tulikuwa tunamkumbusha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ni makosa, ilikuwa ni makosa kuzuia ma MCAs kufanya impeachment ya Sakaja. Wewe mnaanza kuwa devolution, sababu devolution hiyo ni nyinyi mlikuwa mnapigania mpaka ikakuwepo, tukakuwa na katiba mpya ya the year 2010. Tena sasa wakati devolution inaanza kufanya kazi yake, kwa hiyo devolution mlipea mamlaka ma MCAs wa impeach the governor. Hiyo devolution mnaanza kuua, mnaita wale ma MCAs tena, mnawahonga pesa, mnasema msimpeach hiyo governor. Sasa who is working for who? Because you are intruding the functions of the county government. And why will Sakaja continue being in the office and is incompetent? This is a man we were told very early that he was not learned. Lakini huyo Ruto tu mwenye anamtetea sasa hivi ndiye alishinikiza, akatumia mbinu zake, akahakikisha Sakaja alikuwa amepewa ticket ya kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi. So kuwa gavana kwa mara ya kwanza sio shida. Shida ni kwa yale maovu yote ambayo Sakaja ameyafanya, je, atapata tena? Na sisi tumemuona Mheshimiwa Babu Owino anafanya kazi usiku na mchana. So mimi sina mengi, naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru na vile vile mbunge mtarajiwa na coordinator wa New Generation aspirants katika taifa letu la Kenya. Thank you so much.